Zaidi ya kusoma Biblia ni muhimu pia kutafakari. Nikilisoma neno nilitafakari. Zaburi ya kwanza aya ya kwanza hadi ile ya tatu. Mungu anafurahishwa na wale wanaotafakari sheria zake usiku na mchana. Ni kwa kufanya hivyo ndipo tunapofanikiwa kutumia kikamilifu hekima isiyopitwa na ya wakati wa Biblia. Tunapotafakari neno la Mungu baada ya kulisoma, tunajiongezea hekima. Tunaikamilisha ile hekima tulionayo na hekima ya kimungu. Iwe tunasoma neno la Mungu lililochapishwa au katika mfumo wa kielektroniki, tunapaswa kuwa na lengo la kuingiza mawazo yaliyo kwenye kurasa zake ndani ya moyo wetu. Tunaweza kufanya nini ili kutafakari kwa njia inayofaa? Kwanza kabisa, baada ya kusoma neno, unaweza kujiuliza maswali yafuatayo kama sehemu ya tafakari yako. Habari hii niliyosoma inanifundisha nini kumuhusu Mungu? Pili, kufikia sasa ninatumiaje maishani mwangu kanuni zinazopatikana katika sehemu hii ya neno la Mungu? Ni mambo gani ninayoweza kuboresha? Tunaposali na kutafakari kuhusu neno la Mungu, ndivyo tunavyochochewa kutumia ushauri wake kikamilifu zaidi. Kwa hakika tukifanya hivyo, nguvu ya neno la Mungu itabadili maisha yetu kwa kiwango kikubwa.